Natumaini na kujua kwamba Watanzania wamekuwa kwenye mitandao wakizungumzia swala la treni iliyotokea. Yaani kila mtu amepata la kusema, kila mtu amesema la kwake. Hapa ndo unaona kuna watu wanafurahiaga matatizo, kuna watu waga wana reason kwamba inawezekana au haiwezekani, lakini pia kuna watu ambao wako wakienda huku wengi tunaenda, wakishuka huku wachache tunaenda hivyo hivyo.
Kwenye kitu gani?
Kwenye swala la treni ilipofeli umeme, swala la tatizo la umeme,
Imefanyaje?
Hivi wale walikuwa ngedere au walikuwa nyani?
mimi
Ile usiku
Jana usiku.
wamesema hizo
Popo sijui ngedere.
ngedere na bundi,
Ah, bundi.
wametoa
ngedere na bundi. Sasa Watanzania wameshaanza kutengeneza hadi vile vimemes vile, ngedere anakata waya wa umeme, bundi yuko sasa, bundi anakataje?
Yeah.
Lakini why?
Uzuri nimefurahi TRC wenyewe wamezungumza mapema kwamba wameomba radhi kwanza, lakini pia wameeleza kitaalamu sasa kile ambacho kilitokea siku ya jana.
Yeah.
Unajua wakati mwingine inawezekana uvumi ama tunasambaza baadhi ya taarifa kwa kutokujua uasili wake ama kile ambacho kimesababisha hiyo changamoto kutokea.
True.
Mwemuko.
Lakini kuiona mamlaka mfano ya reli Tanzania inazungumza, inaeleza kitaalamu kile ambacho kimetokea na wanaomba radhi, ni jambo la heri. Na unajua ni treni ambayo imefanya kazi kwa mara ya kwanza, haijaanza muda mrefu sana. Means kwamba changamoto ambazo zinajitokeza katikati tunajifunza, tunarekebisha na tunaweka mambo sawa kwa vile ambavyo yanatakiwa yawe sawa. Ndio maana mfano juzi wakati treni inafanya safari mara ya kwanza tarehe 26, ilikuwa tarehe 25 nakumbuka. Miongoni mwa vitu ambavyo wengi walikuwa wanavilalamikia ni vile ambavyo treni ilitumia muda mrefu sana wakati ambapo zinapishana njiani.
25.
Lakini TRC walizungumza kwamba ni changamoto kweli, kwa sababu haiwezekani tukapishana kwa dakika 10 nzima. Lakini wakaeleza wazi kabisa kwamba wameichukua hiyo changamoto, wanaifanyia kazi na dakika za mpishano zitaendelea kupungua kadiri ambavyo siku zitazidi kwenda. Kwa hiyo naamini hata changamoto ya jana ama hitilafu ya jana, licha ya kwamba watu wamekaa njiani kwa zaidi ya saa 2 wakisubiri tu changamoto iondoshwe, inawezekana pia ni miongoni mwa vile vile ambavyo tunavizungumza kwamba ni sehemu pia kujifunza na kuondosha hizo changamoto kabisa, ama wakati mwingine kupunguza dakika za hizo changamoto pale ambapo zitakuwa zinatokea kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini kama ulivyozungumza Kido, tuko hivyo Tanzania, kuna wengine ambao wanafurahia makosa wenzao, kuna wengine wanafurahi wakiwa tu wakosoaji hivyo.
We. Tulisema mmeona hata yana muda basi, siku ngapi tu hapo tayari limeshafeli.
Yeah.
Kweli jamani, wamesahau mazuri yote yani.
Wamesahau mazuri yote ya treni. Yeah.
The Bantu, the Bantu.